Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Fredy Mastory? Lengo letu bwana ni kukupatia zile story ambazo zinakuwa trending katika mitandao ya kijamii. Bwana, leo hii tumeweza kukutana na kijana bwana hapa mkoani Mtwara. Tumesafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuweza kukutana na kijana huyu hapa ambaye bwana aliweza kwenda kule nchini Zimbabwe kwenda kukata vidole katika ile issue ya vidole bwana, na ameweza kukata vidole vitatu na hatimaye bwana kijana huyu aliweza kukosa pesa ya matibabu. Aliweza kukosa pesa ya matibabu na hatimaye Mungu bwana ameweza kuweza funza. Sasa moja kwa moja tunafanya interview naye. Wa bwana unaitwa jina nani?
Bwana, naitwa Lemokani ndio jina langu napenda kuniita.
Naam, Lemokani bwana kutoka mkoani Mtwara, kutoka mkoani Mtwara nchini Tanzania mpaka kuvuka boda kuingia Zimbabwe kwenda kutafuta pesa bwana ambazo ni mamilioni ya pesa. Sasa wewe ikawaje bwana moja kwa moja ukakata vidole vitatu ambapo tunaona watu wengi wanakata vidole kimoja vilio kama ukata vidole vitatu, ilikuwa ni tamaa ya pesa ama inakuwaje?
Kisema ukweli ndo kama hivyo unavyoona hapa nyumbani kwetu maisha yenyewe magumu sana. Hasa nikaona nikikata kidole kimoja sitapata hela kubwa. Nikaona nikate vidole vitatu nipate hela kubwa zaidi ili na mimi nije nionekane katika jamii kwamba na mimi nina pesa.
Bwana ndo kama hivyo bwana, kumbe kijana ameweza kukata vidole vitatu akiwa na tamaa ya pesa, lakini mwisho wa siku bwana akambulia akatubu. Sasa bwana, moja kwa moja kutoka hapa mkoani Mtwara mpaka kuweza kufikia kule nchini Zimbabwe, uliweza kutumia siku ngapi mpaka unafika Zimbabwe? Maana unaonekana hali yako ni duni, na ulitumia usafiri gani?
Nilitumia usafiri wa basi. Tulitumia ndani ya siku tatu, yani siku tatu na sehemu, yani na nusu siku, yani tuseme. Ni kufika kule nitumia siku tatu na nusu siku.
Na ulitumia usafiri gani? Maana maisha ambayo nimekutana nao maisha ni hali duni na unaishi peke yako hapa, inaonekana unaishi peke yako, sijui umepanga upo kigeto. Sasa ulitumia usafiri gani bwana? Maana kutoka Tanzania mpaka Zimbabwe ni mipaka mingi unapitana nayo. Mipaka mingi ama nchi nyingi ambazo wanazipita kwa mipaka. Sasa lazima uwe na pesa kidogo za kufika kule. Sasa ulitumia usafiri gani?
Usafiri niliotumia kufika kule nilitumia usafiri wa mabasi, tunajua mabasi. Ila japokuwa nitumia usafiri wa mabasi, nauli yangu ilikuwa haijitosheleshi vizuri kwa sababu nikaona nishinde njaa tu, nisile siku tatu, nimeshinda na kunywa maji tu. Ndani ya siku tatu nimeshindwa na kunywa maji, sijala msosi, sijadumkiza zaidi ya kufika kule ndo nikapata msosi.
Sasa na kusafiri kwako kwa kutumia mabasi ilikuwa ni usafiri wa kuungaunga? Maana naona hamna basi la kutoka hapa mkoani Mtwara ama nchini Tanzania mpaka kufika bwana kule Zimbabwe. Ulikuwa unatumia usafiri wa moja kwa moja ama ulikuwa unajirusha ama labda unapanda na malori ama vipi? Maana naona malori mengi ndio anatoka nchini Tanzania na kwenda moja kwa moja mpaka Zimbabwe, lakini mabasi hakuna. Sasa wewe ulitumia usafiri gani hapo? Ulikuwa unaungaunga ama namna gani?
Nimepanda basi kama mara moja. Baada ya kupanda basi mara moja, safari hiyo iliyokuwa bado inazidi kuendelea, nilikuwa najirusha kwa malori. Nafanyiwa kama shilingi 10,000 kwa sababu na mimi mwenyewe hali yangu duni, nilikuwa naelezea, walikuwa wananifanyia fair kama binadamu wenzao.
Kweli bwana, kijana huyu bwana inaonekana bwana ametumia njia nyingi sana mpaka bwana kufika bwana huko nchini Zimbabwe. Inaonekana bwana ametumia nguvu kubwa sana, akiwemo kuomba msaada katika malori kama anavyokuambia bwana, alikuwa anaomba malori, anatoa mara 10,000 anasaidiwa. Mwisho wa siku bwana akafika Zimbabwe. Sasa baada ya kufika hapo Zimbabwe ilikuwaje kuwaje bwana mpaka unaenda kukata vidole ambapo sehemu hiyo ulipofika, kwamba kwanza mazingira alikuwaje sehemu ulipofikia? Ilikuwa kwa mganga ama ilikuwa nyumba ya mtu binafsi ama ilikawaje?
Yaani sehemu niliyofikia ipo kama kwa mganga, nashindwa hata kuelewa elewa kwa sababu mimi mwenyewe na waganga tofauti sijaitembelea. Ila mimi nilikuwa naona kama kwa waganga vile sielewi, lakini ila mimi kwa sababu nafuata pesa, nataka na nia ya kutafuta pesa, sikujali hayo yote. Mimi nijali nitafute pesa, nifike tu sehemu ambapo nakata vidole nipate pesa ili nirudi.
Sasa baada ya kufika hapo kwa huyo mganga, si inasadikika kwamba ni mganga, kwamba hujawahi kufika kwa mganga, uelewi kama ni mganga ama namna gani. Sasa baada ya kufika hapo kwa mganga ulikaa kwa muda gani ama kwa siku ngapi labda mpaka inafikia stage umekuja kukata vidole?
Pale kwa pale nilipofika nilipomuelezea kwamba nataka nikatwe vidole, akanambia nikae kama siku mbili, tukaanza kupelekwa milimani, tunapandishwa, tunaoga. Baada ya pale ukasema tukae tena kama siku mbili ama zikawa siku nne ili amalize kutengeneza mambo yake ili sawa, ili kwa ajili ya kukatwa vidole. Baada ya kukatwa vidole nikashangaa mwili wote ukawa unawashwa sana, unawashwa sana, ni bila hata mafanikio yoyote.
Bwana, baada ya kupelekwa hapo milimani, unaposema kwamba mnapelekwa milimani, hizo siku zote hizo mnaenda mpaka milimani, mlikuwa mnaenda kufanyaje milimani? Na baada ya hapo kwa huyo mganga mlikuwa mnalalaje labda? Yaani mlikuwa mnalala kabisa kama vile upo nyumbani ama ulikuwa unalala labda kwenye ngozi au unalala, maana nafahamu kama ukienda kwa mganga lazima unapangiwa masharti ya kulala ambayo mnalala chini. Wewe ulikuwa unalalaje?
Sisi kule bana tulikuwa tunalalia ngozi. Hizo ngozi sijui hata za aina gani, lakini kama za wanyama hivi, si unajua kule misituni kule nanili wanyama wengi sana. Na kule jinsi tulivyokuwa tunapelekwa, tulikuwa tunapelekwa milimani, yani kuna sehemu moja na milima mikubwa sana, yani unaona. Yaani sio poa ile milima, mpaka mwenyewe nilikuwa naogopa, sema nini kwa sababu ya maisha, natafuta pesa, nikaona nipambane. Tulikuwa tunaenda tunachimba mamiti, mamizizi, tunakatakata hivi, tunaweka sehemu, afu yeye ndo anakuja na watu wake wanabeba na arudisha. Yaani tulikuwa tunashinda mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mlo tunakula mara moja.
Sasa bwana na kama unavyosema bwana, mkaa ndani ya siku mbili tatu hizo. Sasa mpaka inafikia ule muda ukatwa vidole, ule muda ukata vidole, waliweza kukata vidole huku umetumia ganzi au umekunywa dawa yote au umepakwa dawa yote ya kutumia ganzi, ama ulikatwa vidole huku bwana ukiwa upo hivi unajitambua na maumivu yanaendelea kama kawaida, ilikuwaje hapo?
Mara ya mwisho ninapotaka kukatwa vidole niliambiwa niingie msituni nikachukue majani ya mamichikichi, majani ya mamichikichi. Kama mnafahamu majani ya mamichikichi. Nilipofika nikakatakata. Baada ya kuyakatakata nikakumbuka niliambiwa nisiangalie nyuma wakati narudi. Niliporudi sikuangalia nyuma, nikafika pale nikakuta wamechemsha maji pale nikayaweka. Nilipoweka majani ya michikichi nikafunikia, nikatukota kama nusu saa. Nikaambiwa nikayaoge. Baada ya kuyaoga mengine wakamweka kidogo kwenye kikombe ndo nikayanywa.
Ai bwana, ni story moja ya kusikitisha sana na ni story moja ya kusisimua kwamba bana baada ya kufika kwa huyo mganga ukaanza kupewa mara makazi mengine tofauti na ile issue ambayo ulikuwa umeendea pale kwa kukata vidole, lakini mwisho wa siku ukafanikishwa kukata vidole. Sasa wakati ule muda unakatwa vidole, baada la labda ya kunywa hiyo dawa, wakati unakatwa vidole, baada ya kukatwa vidole pale ulipokatwa vidole ikawaje? Maana inasadikika kwamba wanasema kwamba ulitapeliwa. Sasa baada ya kukatwa vidole pale, wakati umekatwa vidole bwana, ule mtu ilikuwaje kuwaje pale kikafanikiwa akakukimbia ule mganga, ama ilikuwaje? Ama wewe ndio uliondoka wewe mwenyewe pale kwa mganga?
Bwana mimi nimekatwa vidole, nilipomaliza kukatwa vidole pale nikakaa kama nusu saa, nikaambiwa niingie bafuni nioge maji ya kawaida. Baada ya kuoga maji ya kawaida kurudi kuingia ndani hivi nikapishana naye mlangoni. Nilipopishana naye mlangoni nikashangaa, yani kama kwa mazingira ya kujitatanisha vile, nikajikuta niko msituni, hata sielewi nilikotokea, nimetoka wapi naelekea wapi. Baada ya pale, hiyo misitu ilikuwa karibu tuna nyumba za majirani hapo za watu. Sasa watu ndio nikupiga kelele hivyo akanipa msaada. Nikauliza umetoka wapi? Sasa ndio ile kumbukumbu ikaanza kunijia, lakini sijui nimetokea wapi. Nawashwa mwili mzima, kuangalia vidole mkono miguuni sina vidole vitatu. Lakini chanzo kabisa naelewa ni chanzo ni nini, ni huku mpaka kufika huku imetokeaje naelewa, lakini sehemu niliyotokea sielewi nilikuwa wapi mpaka sasa sijaelewa nilikuwa sehemu gani.
Bwana, ni mambo ya kusikitisha sana bwana. Kijana huyu bwana baada ya kuweza kukata vidole, inasadikika bwana alijikuta tu amepotea pale kwa mganga. Yaani ni imani za kishirikina ama zile dawa ambazo aliweza kupatiwa labda ndio ziliweza kusababisha mpaka kijana huyo baada ya kuweza kukata vidole, ili baada ya hapo ili aweze kupewa pesa. Sasa akajikuta ameweza kufika msituni, yani ametoweka pale kwa mganga, na anapodai kwamba kwa mganga alikuwa hajui tena jinsi ya kurudi pale, unarudije rudije, lakini sio kama mganga alikimbia, bali ndo alijikuta kwa msituni. Sasa bwana, pale msituni uliweza kutokaje tokaje bwana mpaka ukaweza kufika mjini, mpaka kuanza kupanga ratiba za kuanza kurudi baada ya kuona bwana umeshatapeliwa, alafu ndio hivyo mguu unauma, maumivu yanazidi kuwa makubwa, alafu una pesa yote mpaka hata kwenda hospitali bwana kwenda kujikizi yale matibabu ya awali. Ilikuwaje hapo?
Pale msituni bwana nijikuta nipo sehemu ya jiwe, yani kuna jiwe moja lilikuwa jiwe kubwa sana. Ile sehemu ile ya jiwe nilipotulia pale nikaanza kupiga kelele, sioni mwafaka. Nikaona nikasikia kwa baadaye sana kelele mida kama maana ilikuwa mida kama asubuhi. Ile mida ya mchana mchana nasikia kelele watu kama wanakata kuni, kupiga kelele ndio nikaja nikasaidiwa. Kulikuwa kuna mama mmoja na dada wawili wanakata kuni msituni. Nikawaambia wanielekeze sehemu ya watu, majumbani kwa watu nini, nitoke pale msituni.
Wakanioji maswali sana, sikuweza kuwapa majibu kwa sababu nipo eneo alafu na kichwa akimevurugika sielewi yani. Wakanichukua wakanipeleka majumbani kwao pale, walipika chakula tukala. Kunichukua maelezo ndo nikawaelezea jinsi ilivyokuwa. Wakaniuliza nimetokea wapi, nikamwambia nimetokea Mtwara huko Tandahimba huko nyumbani. Baada ya pale wakaona wajichange, wakanitafutia hela usafiri, wakanipa gari, ndo nikapanda gari kurudi Mtwara nyumbani.
Ai bwana, ni story moja ya kusisimua na ni story ya kusikitisha sana. Bwana, tumeweza kushuhudia watu wengi sana ambao wanaenda Zimbabwe bwana, wanakata vidole na wanatapeliwa, na wewe ukiwa ni mmoja wakati ya watu hao ambao bwana wanaenda Zimbabwe kwenda kutafuta pesa, pesa ambao bwana walikuwa wanadhani kama ni pesa zinapatikana kwa urahisi. Baada ya kukata vidole tunapewa hela, lakini kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupewa pesa, wale ambao walikuwa watu wa kwanza kabisa kwenda pale Zimbabwe ambao bwana waliweza kupata pesa ambao walikuwa wameanziwa kwanza kwanza, lakini baada ya hapo watu wengi wamekuwa ni wengi kabisa ambao wanatapeliwa. Lakini stori yako inaonekana ni ya kusisimua zaidi. Baada ya kuweza kukata vidole vitatu, wenzako walikuwa wanakata kidole kimoja kimoja, wewe ukaona unakata vidole vitatu ili upate pesa nyingi, na mwisho wa siku bwana mguu hapo unatoa funza bwana, mguu unaonekana unatoa funza bwana, mguu hapa bwana unaonekana yani unaanza kuoza, na kijana huyu hapa bwana hana pesa yoyote mpaka sasa hivi ya kuweza kufanya matibabu. Sasa wewe una lipi la kuweza kuongea bwana? Unaomba msaada labda kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia kutokana bwana na majanga ambayo umeweza kuyapata. Na tunafahamu bwana Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana sapoti kwa vijana na amekuwa anasaidia vijana. Wewe kama mtu wa Mtwara na Harmonize ni msanii bwana kutoka Mtwara, una lipi la kusema kwa Harmonize? Una lipi la kusema bwana, kama akusaidie ama unataka nini bwana kutokana na hiki ambacho umekifanya?
Kwa kutokana na hiki kilichotokea, kwa sababu yeye ni mtu wa watu na sisi tunamkubali sana hapa nyumbani, tunaomba tu support yake aniweze kunisaidia hapa nyumbani. Kwa sababu hali yangu jinsi ilivyokuwa sasa hivi hali duni na sina pesa aina yoyote na naishi mwenyewe. Na pia napenda kuwaambia sana wananchi wenzangu, tusiwe na tamaa yani tusiwe na tamaa sana ni ya kupata mafanikio kwa haraka. Tupambane kwa jasho letu ili tuweze kupata mafanikio kwa jasho letu, sio kupata ile pesa kwa pupa ni mafanikio. Ndo kama hivi mimi nimepotea ndugu yenu. Nahangaika sana, ninakuwa nawashwa mwili mzima, ni asubuhi yani kukicha nawashwa, yani nakuwa nawashwa yani mguu ndo kama hivyo natoa funza, yani kila najitahidi kusafisha hospitali sana, hela sina, japokuwa nanitibu bure, wamejitolea kunitibu bure, lakini ndo kama hivyo. Msaada hamna, yani kinazidi tu kuoza, yani naona kama situmii dawa yani.
Bwana, hii ni Fredy Mastory bwana, kama ulivyoweza kusikia kisa na mkasa cha kijana huyu kutoka Tanzania mpaka anafika bwana kule nchini Zimbabwe kwenda kukata vidole, mpaka bwana sasa hivi ameweza kukata vidole tena, akakata vidole vitatu na vidole vyake bwana vimeweza kuoza baada ya pale katika majeraha yake vimeweza kuoza na kuanza kutoa funza. Nini maoni yako? Drop in the section kupata zetu habari mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.